Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV. Je, unafahamu ya kuwa ulaji usiofaa ni chanzo cha magonjwa yasiyoambukiza? Jamii imekuwa na uelewa tofauti tofauti kuhusu maana ya ulaji usiofaa.
Naitwa Mwanaisha Rashidi Ngwembe, nakaa Taifa A. Navijua mimi ulaji usiofaa, mtu anaokula bila mpangilio. Ye muda wote anakula tu. Vyakula vieleweki, muda wote anakula tu. Ndio navifahamu mimi.
Naitwa Benosi Fredriki Dendama. Ulaji usiofaa, ule ulaji wa kula kwa uroho. Yaani ulaji unakula bila kulizika, unakuwa unakula tu moja kwa moja bila kulizika. Ndio ulaji usiofaa.
Kwa majina naitwa Freda Fidolin Maswanyia, ni mwanafunzi wa Kwashungu Sekondari. Ulaji usiofaa ni ule ulaji ambao usiozingatia makundi ya vyakula. Katika makundi ya vyakula huwa watu wengi sana huwa wanashauriwa wazingatie makundi ya vyakula. Makundi ya vyakula hayo ni kama, kundi la kwanza ni protini ambalo humsaidia mtu kujenga mwili, pia vitamini, na pia unashauriwa kula vyakula vya kupa mwili joto, mafuta.
Opotuna Ngalapa ni mkazi wa kata ya Kibaoni ambaye ni mmoja kati ya waathirika wa ugonjwa wa shinikizo la damu, yaani presha. Anaelezea namna alivyopata ugonjwa huo na hatua alizochukua mara baada ya kuhisi dalili kadhaa.
Dawa nikaanza dawa, nimeendelea nayo mpaka leo bado naendelea na dawa. Nilikuwa nakula kila kitu. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nasema labda isili kinanisumbua, hapana, nilikuwa nakula kila kitu. Lakini baada ya kupata hii shida wakaniambia nipunguze kula mafuta, nipunguze kula kama ni nyama, nipunguze vitu kama hivyo. Walichukulia tu kawaida kwa sababu sisi baba yangu mzazi mwenyewe alikuwa na hiyo shida na amefariki kwa shida hiyo. Kwa hiyo walichukulia tu kama kawaida. Matibabu ni gharama. Ni gharama, ingawa sasa hivi ninatumia bima kidogo inanisaidia kupunguza gharama. Ambao niko nao karibu na washauri wawe makini na vyakula, wafanye mazoezi, vitu kama hivyo. Ninahudhuria vizuri na daktari ananishauri matumizi ya chumvi, sukari na vitu vinavyofanana na vitu kama hivyo kama mafuta, ya chumvi kidogo, kutumia vyakula kwa mfano nyama, nashauriwa niache, na kama nakula basi ni kuku bila ngozi na samaki.
Waswahili husema usipojenga ufa utajenga ukuta. Ukweli wa kauli hii ya wahenga hudhihirika katika maisha yetu ya kila siku. Mratibu wa magonjwa sugu yasiyoambukiza Priska Senga kutoka katika halmashauri ya mji Ifakara anazungumzia kuhusiana na maana halisi ya ulaji usiofaa, lakini pia anaelezea hatua wanazochukua katika halmashauri ya mji Ifakara katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza.
Kwamba ulaji usiofaa ni upi? Kiujumla kila ulaji unafaa isipokuwa tukifuata zile kanuni za ulaji ndio tunasema huyu mtu anapata ulaji, anaendana na ulaji unaofaa. Pale tunapoacha zile kanuni za ulaji ndio nasema kwamba ulaji usiofaa. Kwa ulaji usiofaa una maana pana sana na ulaji unaofaa pia una maana pana sana. Ulaji tunaposema mtu anakula ulaji unaofaa ni yule mtu anayekula vyakula kuendana na makundi ya vyakula na kwa muda na wakati sahihi. Kwa maana ya kwamba tuna makundi ya vyakula ambayo mtu anatakiwa kuyala. Kwa mfano tuna vyakula vya wanga, tuna vyakula vya protini na tuna makundi ya vyakula vya vitamini. Na ili mtu aweze kusema kwamba amepata ulaji unaofaa ni ile kwamba unapata protini, unapata wanga na unapata nini? Vitamini. Na ndani ya hivyo vitu utakavyokula ule kwa wakati unaofaa pia na kwa kiasi kinachofaa. Sasa ni madhara gani yanayotokana na ulaji usiofaa?
Madhara yanayotokana na ulaji usiofaa yanaweza yakawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza, tunaweza tukawa tunakula chakula ambacho hakina afya kwenye miili yetu, tukafanya miili ikakosa nguvu, ikakosa kinga na ikasababisha kushambuliwa pia na magonjwa. Ni magonjwa pia yanayosababisha umaskini kwa sababu yana gharama kubwa sana kwenye matibabu. Umeshafikia mahali mpaka figo zikafeli. Figo zikishindwa kufanya kazi, unatakiwa kila wiki uoshwe damu. Ni gharama kubwa. Misha jamii, lakini pia katika halmashauri ya mji wa Ifakara tumeongeza wigo wa kliniki za magonjwa haya. Kwa mfano hapa kituoni kwetu, kituo cha afya Kibaoni, tumeanzisha kliniki hiyo. Alafu kwa wale walioko Mang'ula, kituo cha afya Mang'ula kina kliniki hiyo, watakuwa washuhuda kwa sababu niko wanakoenda kwa sasa na pale.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.